Basi habari mwana VOA Zulia Jekundu au Red Carpet, tunapokutana tena kwenye episodi ya 310 ikiwa ya kwanza kabisa mwezi huu wa Disemba, ambapo nina hakika kwamba wewe una shughuli nyingi sana za kisherehe sherehe licha ya janga la virusi vya corona linaloendelea kushuhudiwa kote ulimwenguni. Basi mimi wako Harrison Kamau. Basi leo tuanzie hapa Marekani ambapo mchekeshaji maarufu wa televisheni wa kipindi cha Daily Show na mwenye asili ya Afrika Kusini Trevor Noah ametajwa kwamba ataongoza tamasha la tuzo za Grammy la mwaka ujao wa 2021. Mapema mwaka huu Noah alikuwa ameteuliwa kupokea tuzo yake ya kwanza kabisa ya Grammy kwenye kitengo cha album bora zaidi ya comedy, lakini kwa bahati mbaya akabwagwa na David Chappelle. Baada ya kupokea ripoti kuwa ataongoza sherehe za Grammy, Noah amesema kuwa inasikitisha kuona kuwa Grammy hawakuniteua kwenye kitengo cha album bora zaidi ya pop. Hata hivyo, nimefurahia sana kupewa nafasi ya kuongoza hafla hiyo muhimu. Kwa kile ambacho kingekuwa sherehe ya miaka 44 ya kuzaliwa kwa marehemu Chadwick Boseman, Disney sasa wameamua kumkumbuka mcheza filamu huyo mashuhuri kwa njia ya kipekee. Sasa kampuni hiyo ya streaming kupitia Disney Plus imeweka kipande cha kumbukumbu ya maisha yake kwa nusu dakika kabla ya movie ya Black Panther kuanza. Video hiyo pia imewekwa kwenye ukurasa rasmi wa Twitter wa Marvel Studios. Kifo cha ghafla cha Boseman kilitokea Agosti wakati akiwa na umri wa miaka 43 kufuatia saratani ya utumbo aliyokuwa nayo kwa miaka 4, na kwa hakika kilisikitisha tasnia yote ya burudani. Mbali na kuwa superhero kwenye movie ya Black Panther, nyota huyo alishiriki kwenye filamu nyingine kadhaa licha ya kupitia hali ngumu ya kimatibabu kutokana na saratani. Hawa Adam ni mmoja wa wakimbizi wanaoishi kwenye kambi ya wakimbizi nchini Sudan Kusini akiwa na familia yake, na anatumia urembo wa kupaka watu hina ili kujipatia riziki akiwa miongoni mwa maelfu ya watu waliopewa hifadhi na Umoja wa Mataifa baada ya mapigano kuzuka nchini humo. Hebu tuangalie anavyoendesha shughuli hiyo kama inavyosimuliwa hapa na Idi Ligongo.
Hawa Adam mwenye umri wa miaka 38 anatumia talanta yake ya kupaka hina watu ili kujipatia riziki wakati akiwa kwenye moja ya kambi maalum za wakimbizi za Umoja wa Mataifa iliyoko kwenye eneo la Malakal, Sudan Kusini. Kwa kutumia majani maalum yanayotoa rangi, Hawa huwarembesha kwa kuwachora wateja wake kwenye miguu na mikono, hasa wakati wa sherehe kama vile harusi au sikukuu na matukio mengine muhimu. Sanaa hii inahusisha kuchora picha kama maua au design nyingine kwenye ngozi za wateja wake kwa kutumia mchanganyiko mzito.
نساوين ديل طبعا حسن بيجوا يعملوا حنة.
Wanawake huja kwangu kupakwa hina na kuwarembesha vizuri wakati wa harusi au kukiwa na sherehe za aina nyingi kanisani. Wengi wanakuja kwa idadi kubwa kama watu 20 hadi 30 kwa wakati mmoja.
Asili ya jina la hina linatokana na lugha ya Kiarabu la al-hina, ambapo mmea wake ni mrefu unaopatikana Mashariki ya Kati na kwenye pembe ya Afrika. Hawa anasema kuwa sanaa ya kupaka hina inahitaji muda na uadilifu mwingi, akiongeza kuwa yeye hutoa mafunzo kwa wanaotaka kufahamu.
في ناس أنا قاعد ننادي عشان نساعدهم.
Nimekuwa nikijitahidi kuwafunza wanawake kupaka hina, lakini wengi wao wanadai kuwa ni kazi yenye kuchosha. Ili uweze kufanya kazi hii ni lazima uipende na uwe mbunifu, yaani lazima uwe na kipaji. Wengi wao huja kupata mafunzo, lakini wanaishia kuniomba niwapake hina badala yake.
Kama hina iliyotengenezwa ili kutumika kibiashara na hasa kupakwa kwenye nywele, na inapatikana kwenye mataifa mengi kama vile India, Mashariki ya Kati, Ulaya, Australia, Canada na hapa Marekani. Matokeo ya mwisho ya nywele inayopakwa hina hutegemea rangi iliyokuwepo mbeleni pamoja na ubora wa hina yenyewe. Kuna rangi nyingi ambazo hujitokeza kuanzia rangi ya manjano hadi ya zambarau.
Uda God don bless, Uda go put hand on. We know they less select na King Kong. We dey conquer them, this not to water gun. Invade the place, we know they ding dong. Uda God don bless, Uda go put hand on. We know they less select na King Kong.
Basi nyota wa hip hop na rap kutoka Sierra Leone maarufu kama Louis Diana Square au Louise ametoa singo yake mpya ikiandamana na video yenye maana maalum kwake kwa jina Perseverance.
Mwanamuziki huyo siku chache zilizopita amefanya mahojiano ya kimitandao na Heather Maxwell wa VOA Music Time in Africa mjini Freetown, akianza kwa kutueleza nini kilimsukuma kutoa wimbo na video ya God Bless.
The whole message is about perseverance in general. Talking about people that have blessings coming their way, but then notwithstanding the blessings that you have coming your way, you have to actually put in the work, put in the energy.
Ujumbe ulioko kwa ujumla ni kuhusu ustahimilivu. Unazungumza kuhusu mambo ambayo watu wamepitia maishani pamoja na baraka wanazokutana nazo pia. Ni lazima kutia bidii ili kutimiza msemo unaosema kuwa Mungu hupeana, lakini jukumu lako kufanya kila uwezalo kufikia alichokupa.
So you know the line that says, Uda God don bless, Uda go put am on. That saying, yeah. God gives you this, but you actually have to go out and work for it.
Hadithi yenye inazungumziwa kuhusu ustahimilivu, neema pamoja na matumaini makubwa.
So basically, the whole story is talking about perseverance. It's talking about grace. It's talking about hard work.
Wimbo wake unaonekana kuhadithia story fulani. Tulimuuliza nini ambacho amekipitia na ambacho kilimhamasisha kutengeneza wimbo huo.
Yes, I actually have a BS in agriculture and food sciences. I graduated in February.
Kweli kabisa, mimi ninayo shahada ya sayansi ya kilimo ambayo nilipata mwezi Februari licha ya kuwa nilisitisha masomo kwa miaka miwili.
Apparently that I dropped out for about 2 years. So basically, this song, yes, it resonates with my life, because me being able to take myself out of that and go back to school to get a degree.
Sasa wimbo huu pia ni kama unazungumzia kuhusu maisha yangu, namna nilivyoweza kurudi shuleni na kupata shahada yangu. Kwanza kwenye kifungu chake cha pili kunachozungumzia maisha ya Hercules.
Yeah, it wasn't take myself out of that and go back to school to get a degree.
Yeye ni jamaa mwenye uwezo mwingi. Sasa iwapo nazungumzia kwa mama wa mwanamume mwenye nguvu nyingi, basi ina maana kuwa nina nguvu pia.
Yeah, it wasn't easy, but at the end of the day, I had to persevere and I had it done.
And we dey run this. Check it. And we dey run this. Till humble like a dot now you want touch this. You know for test this. Ask your favorite rapper who the best is.
Video yake pia ilionekana kuwa na mitindo ya aina mbalimbali za kipekee. Ametuelezea pia wapi amepata mitindo yake.
It was a fusion. It's Sierra Leonean and something European. Because if you notice, I was wearing a blazer, yeah?
Ni mchanganyiko wa fasheni za Sierra Leone na Ulaya.
A typical Sierra Leonean woman will not wear a blazer, but then it is it's a fusion European lifestyle
Ukitazama kwa kina, utaona kuwa nilivaa koti ambalo kwa kawaida mwanamke wa Sierra Leone haivai. Ni mchanganyiko maalum. Kuhusu mtindo wake, kwa kweli ni wa asili ya Sierra Leone unaojulikana kama bubu, pamoja na maringa. Siku za nyuma, kuna watu walikuwa wakicheza mziki wa maringa ambao ulikuwa mchanganyiko wa lugha ya Creole na Kizungu.
It is. It is. That was a fusion of a typical Sierra Leonean style of music called the Bubu style and then the Marimba style.
Bubu ni vyombo vya mziki vinavyotumika.
We had these people back in the day that used to do marimba music.
Namshukuru producer wangu kwa kuwa alielewa kitu ninachokuwa nahitaji.
That's
Wakati wasanii wengi hapa Marekani wakizingatia kanuni za kutokaribiana na watu wengine kama ilivyotakiwa kiafya kutokana na janga la virusi vya korona, hali imekuwa ngumu kuendelea kubaki kwenye shughuli. Licha hali iliyoko, Arturo Martinez kutoka kwenye bendi moja mjini Los Angeles anasema kuwa wamebuni njia mbadala ya kutumbuiza mashabiki wao.
Hi, my name is Margaret Beecher. I'm concertmaster of the Los Angeles Chamber Orchestra.
Jina langu ni Margaret Beecher na mimi ni kiongozi wa concert kwenye bendi la Los Angeles Orchestra.
I've been home due to the COVID-19 virus.
Nimekuwa nyumbani kwa muda mrefu sasa kutokana na hali ilivyo ya COVID-19.
Normally, I am in downtown Los Angeles almost all week and most weekends, rehearsing for concerts, playing concerts, concerts, playing concerts, and teaching.
Muda mwingi katikati ya wiki nilikuwa nikiwa mjini Los Angeles, lakini wakati wa wikendi ukikuwa kwa kawaida wa mazoezi pamoja na kucheza kwenye concert.
But I am home these weeks trying to offer performances online.
Hata hivyo, katika miezi ya karibuni nimekuwa nyumbani nikijaribu kutoa mafunzo kwa njia ya kimitandao na sasa kuwafunza kupiga violin.
This week, I'm working to record a program for In Focus, which is our chamber music series.
Sasa hivi tunajitahidi kurekodi program ya In Focus ambayo ni series ya mziki wetu.
Our LACO audiences who reached out to me in many different ways are all very sad to go to our concerts.
Mashabiki wetu wengi wamejaribu kunifikia kwa namna moja au nyingine, wakinielezea namna wanavyotamani kuhudhuria show zetu moja kwa moja.
And we're trying to keep in touch with them and offer them some relief from the fear and the boredom and the unknown.
Hata hivyo, tunajitahidi kadri tuwezavyo kuwaondolea hofu na kuwapa matumaini.
Good evening, and welcome to an In Focus concert presented by LACO at Home. In these extraordinary times, these broadcasts are what give our musicians and hopefully you a lot of comfort. And I do hope that you enjoy this evening's presentation of In Focus from our home to yours. Offering performances online
Kufanya show kwa njia ya kimitandao kuna changamoto zake. Ni tofauti na kufanya show ya moja kwa moja. Kila wakati natamani kutangamana na mashabiki wetu wakati tukifanya show za moja kwa moja. Hata hivyo, kuna hisia fulani ya kuridhishwa wakati unapofanya show nikiwa nyumbani na kuwapa burudani watu. Inakisia idadi yao, huenda wakawa 100 au hata 1000.
What's going to be when all of this ends? Will there still be the orchestras?
Haijulikani itakuwaje katika siku za mbele. Sijui kama bendi zitaendelea kuwepo, iwapo tutaweza kujikimu kifedha.
Can those financially survive? Will our economy be at a place where all of us can still do what we love to do, which is make music?
Sijui kama hali ya kiuchumi itatufaa sisi sote kiasi kwamba tutaweza kuendelea na mziki. Je, kuna siku watu watarudi tena kwenye show zetu?
Will people come to our concerts?
Nafikiri hayo ni baadhi ya maswali yaliyo kwenye fikra za watu wengi, sio kwangu pekee.
Will they be too afraid to go into a hall where you have to, for everybody, not just me?
Basi kuna dokumentari mpya kwa jina Blackfeet ambayo inaangazia wanawake walioko kwenye hifadhi ya Blackfeet ambao ni kutoka makabila ya jadi hapa Marekani. Dokumentari yenyewe inaangazia wanavyojifunza hali ya kupigana ngumi ili kujilinda kutokana na dhulma za kijinsia kama vile ubakaji na mengine mengi. Hebu tutazame hali ilivyo huko Montana.
All you here, I've taught how to defend yourself. What would you do if someone grabbed you?
Fight back.
Fight back, because why?
So you don't get stolen?
Yeah, and it might be the last time that we ever see you. That's a reality in Indian country that's going on.
Kwenye ukumbi huu wa ngumi, Frank Kipp amekuwa akitoa mafunzo kwa wanawake kutoka makabila ya jadi ili waweze kujilinda dhidi ya janga la kutekwa nyara pamoja na mauaji. Mmoja wa wanawake waliopitia hali hiyo ni Ashley Loring Hevirana aliyetoweka Juni 2017. Shughuli ya kumtafuta miongoni mwa watu wa jamii yake akiwemo dada yake Kimberly Loring ilipelekea kutengenezwa kwa dokumentari ya Blackfeet Boxing Not Invisible iliyoandikwa na Christian Lapas.
It was people grieving.
Ni kuhusu watu walioghadhabika waliokuwa wakiweka picha za mtu aliyepotea kote kwenye hifadhi ya Blackfeet.
You can't talk about missing people without also addressing drug and alcohol abuse, domestic violence, child abduction, human trafficking. I mean, there's all these social problems.
Donna Kipp ambaye ni binti wa Frank Kipp amekulia kwenye ukumbi huo wa mafunzo, ameshiriki kwenye mashindano kadhaa ya ngumi na anafahamu maisha yalivyo kwa mwanamke anayeishi kwenye hifadhi iliyoko mbali unaochukua saa 2 kufika kwenye mji ulio karibu.
We're in a small area and sometimes
Tunaishi kwenye eneo la mashambani na wakati mwingine wanaume wanaotulenga, wengine wakiwa na umri mkubwa. Huwa tunapata wageni lakini hawakai sana kwa kuwa wanakuja kutembea kama watalii.
Literally been generations and generations.
Manyanyaso dhidi ya wanawake kwenye eneo hili yamekuwa yakiendelea kizazi baada ya kizazi kutoka kwa wanaume kutoka nje, wazungu pamoja na wanaume wanaoishi hapa.
Frank Kipp ambaye aliwahi kuwa afisa anayeshughulikia kesi za kijamii kwenye hifadhi ya Blackfeet ameona watoto wakijikakamua kuishi kwenye mazingira yaliyoharibika.
Talked a lot of kids out of suicide.
Nimeshazungumza na watoto wengi sana waliotaka kujiua. Tulitengeneza programu za watoto, tulishuhudia ajali za gari ambazo ziliua watoto kila baada ya muda.
Never, ever close that door.
There is no place for young people to go.
Hakuna mazingira mazuri kwa watoto kwenda na kufurahia isipokuwa kwenye ukumbi wa Kipp. Ukumbi huo umebadili mtazamo wa maisha kwa wengi wao ambao sasa wanajihisi kuwa jasiri maishani.
Hata hivyo, kutokana na janga la korona linaloendelea kushuhudiwa, Frank Kipp amelazimika kufunga ukumbi huo kwa muda. Anasema kuwa kwa watoto wengi hali ni ngumu, kwa kuwa wanatamani kurudi tena kwenye ukumbi wa mazoezi kwa kuwa hapo wanahisi salama kimwili na kimawazo.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa show yetu ya Red Carpet au Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC. Mimi wako Harrison Kamau nikikutakia kila laheri katika yote unayokusudia kufanya. Kwa heri ya kuonana.